As my director naonyesha tungali Hamisi Stadium, this is where mashabiki wanakaa. Hapa ndipo mashabiki wanakaa. Yaani ukiangalia hali iko duni, si hali ya hadhi. Ukiangalia kama viwanja kama Nyayo, Dandora Stadium, ukiangalia kama viwanja vile uko Machakos, Kasarani, Bukhungu, this is the lowest stadium, ambaye kiwanja ambacho hakifai kuita stadium, inafaa kuwa tu uwanja tambarare. Cheki, mashabiki wanafaa kukaa hapa hivi, inafaa vitu vikuwa vimetengenezwa mashabiki wakae, lakini hali ni hivyo hivyo tu, hali tete, viwanja, uongozi mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo wananchi wa Hamisi waliweza kuchagua kwa mihula mitatu kumchagua kiongozi ambaye anatekeleza idara ya spoti, kitengo cha spoti. Unajua spoti inalisha watu wengi. Ukiangalia kama wanaspoti wengi wametoka katika kaunti ya Vihiga, lakini cha kusikitisha na cha kuhuzunisha, hakuna viwanja vimetengenezwa. Viwanja viko katika hali duni na viongozi wanajipiku katika bunge la taifa wakisema kufanya maendeleo. Ukiangalia kama kiongozi wetu Charles Gimose, zaidi ya mihula mitatu hajaweza kuchangia mswada wowote katika bunge la taifa, na wananchi wanasema huyu ni kiongozi wao ambao walichagua. Je, ni kiongozi ama ni kiongozi mbombombo? Kwa hivyo basi, inapofika mwaka 2027, nawarai wananchi na wakazi wa Hamisi muweze kuchagua viongozi ambao watajali masuala ya vijana, si viongozi ambao watakuja kukupa shilingi 50 na kisha baadaye wanaenda kwenye nyasi na kuweza kujilimbikizia hizo pesa katika mfuko wao. Hii ni hali halisi ya kiwanja cha michezo ambacho kinapatikana katika kaunti ya Hamisi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Jina langu ni Presenter Vendy. Kuona makala yote enda kwenye YouTube, utajionea jinsi uwanja huu unakaa. Bye bye. Don't forget to subscribe, like and share.